The problem is that people may think that we don't have anything to say. So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. Tuheshimiane.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mambo yameanza kuchemka kule State House. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki hana bahati tena. Mahakama haitambui uongozi wake kama naibu wa rais ndani ya ile ofisi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Naibu wa rais ambaye anatambulika na mahakama ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza through impeachment. Miezi kadhaa baada ya Kithure Kindiki kuapishwa na kuingia ndani ya ofisi ya Deputy President, hapo jana kuna uamuzi ambao ulitolewa kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na hizi ni habari mbaya kwa Kithure Kindiki kwa sababu hatujui hatima yake sasa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mahakama hapo jana, watazamaji wangu, ilitoa uamuzi ya kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ambaye alihusika kwa kuteua jopo la majaji watatu ambao walikuwa wanasikiza kesi dhidi ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Huo uamuzi ambao ulifanywa na Deputy Chief Justice ulifanywa kinyume na katiba. Hii inamaanisha ya kwamba hiyo process yote ambayo Rigathi Gachagua alielekea mahakamani akitafuta haki na hatimaye kesi yake ikasitishwa kwa muda, sasa ni afueni kwa Rigathi Gachagua. Bado yeye ndio anatambulikana kama naibu wa rais ambaye ni halali ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hata kama alifanyiwa impeachment. Huyu Kithure Kindiki yuko pale, lakini hajui hatima yake sasa hivi. Kuna Wakenya ambao wameanza kumwomba aweze kuresign kwa sababu huenda mambo yakawa mabaya zaidi tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Kitu cha kwanza, yeye kuteuliwa kwake kulikuwa ni kinyume na katiba mpaka kuapishwa kwake. Mambo yaliharakishwa tu ndiposa lile pengo la Deputy President liweze kujazwa kabla hata ya hii kesi ya Rigathi Gachagua kule mahakamani haijaweza kukamilika. Na yeye Rigathi Gachagua alikubali impeachment na akaendelea na shughuli zake huku akisubiri uamuzi ambao utatolewa kutoka mahakamani. Na sasa watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa William Samoei Ruto kwa sababu mahakama haionekani tena kufanya maamuzi ikiegemea upande wa serikali, inafanya maamuzi ambayo ni ya haki. Big win for Gachagua as appeal court faults Deputy Chief Justice Philomena Mwilu for overstepping mandate. The appellate court has ruled that Deputy Chief Justice Philomena Mwilu acted outside her powers by constituting a bench to hear petitions challenging Deputy President Rigathi Gachagua's impeachment. The court stated that only the Chief Justice holds legal authority to empanel a judicial bench in such matters. Sasa unaona watazamaji wangu, hiyo shughuli yote ambayo ilikuwa inafanyika kule mahakamani kusikiza impeachment ya Rigathi Gachagua imeweza kutupiliwa mbali, na hatujui sasa Chief Justice mwenyewe Martha Koome kama atarudisha hii impeachment ya Rigathi Gachagua na kuteua jopo la majaji watatu ambao sasa wataanza upya kusikiza zile petitions ambazo Rigathi Gachagua alikuwa amezipeleka mahakamani akipinga ile impeachment yake. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleopas Malala, ambaye pia alifurushwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya huo uamuzi ambao ulitolewa hapo jana kutoka kule mahakamani kuhusiana na uamuzi ambao ulikuwa umefanywa hapo awali na Philomena Mwilu kwa kuteua jopo la wale majaji watatu. Sasa Cleopas Malala anamuomba William Samoei Ruto avunje serikali yake na aweze kutengeneza serikali upya, kwa sababu sasa hivi tuko na IEBC. Serikali yake imeshindwa na kazi, inafanya maamuzi ambayo hayafai, maamuzi ambayo yanapingwa na mahakama.
Njia pekee ambayo imebaki sasa kulingana na Cleophas Malala ni kuvunja serikali yake yote na kuanza kuitengeneza upya. Kuna barua rasmi ambayo ameiandika huyu Cleophas Malala. Nitakusomea tu ujumbe mdogo ambao uko ndani ya ile barua. Following yesterday's landmark ruling by the Court of Appeal, which declared that Deputy Chief Justice Philomena Mwilu acted unconstitutionally in empaneling a three-judge bench to hear the impeachment case against Second Deputy President Rigathi Gachagua, it is now clear that the High Court order issued in Kerugoya remains valid and binding. This means that the conservatory orders granted by Justice Richard Mwongo staying the impeachment and barring Kindiki from assuming the deputy president are still in force. In effect, Rigathi Gachagua remains the legitimate deputy president of the Republic of Kenya. Watazamaji, kumbuka hapo awali kuna uamuzi ambao ulikuwa umetolewa kule Kerugoya, uamuzi ambao ulitoka mahakamani ukipinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki na kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais na kuingia kwenye ofisi ya deputy president. Huo uamuzi ulikuwa sawa, na sasa huenda huyu Kithure Kindiki akatolewa kwenye hii nafasi yake ama aamue tu kuresign mwenyewe, kwa sababu ile kesi ya Rigathi Gachagua sasa huenda ikafufuliwa upya na ianze kusikizwa upya, kwa sababu uamuzi ambao ulikuwa umefanywa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ulikuwa ni kinyume na katiba. Ambaye anastahili kuteua majopo ya kushughulikia mambo kama impeachment sio mwingine bali ni Chief Justice mwenyewe, Martha Koome. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi mambo yameanza kwenda msegemnege ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Maamuzi yake ambayo alikuwa ameyafanya hapo awali kwa kumteua Kithure Kindiki, kuharakisha mpaka akamwapisha, sasa hivi unaona hayo maamuzi yake yameanza kupingwa. Kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kunaonekana hakukuwa halali. Kithure Kindiki yuko ndani ya ofisi ya Deputy President kinyume na katiba. Na sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto bado hajaweza kuzungumzia hili jambo ama huu uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani ukipinga lile jopo la majaji watatu ambao waliteuliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ili kusikiza zile petitions ambazo zilikuwa zimeletwa na Rigathi Gachagua pale mahakamani akipinga ile impeachment motion dhidi yake. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na impeachment yake, ni nini ambacho kilishinikiza akafanyiwa impeachment, na William Samoei Ruto ako na mpango gani kuhusiana na Chief Justice Martha Koome. Rigathi Gachagua anasema ya kwamba William Samoei Ruto ako na mpango wa kumuimpeach huyu Chief Justice Martha Koome na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na Rigathi Gachagua anamuonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba endapo utadhubutu kumng'atua huyu Philomena Mwilu ndani ya nafasi yake kama Chief Justice, basi na wewe usijaribu kuelekea kule Mlima Kenya. Hayo ni matamshi ambayo Rigathi Gachagua aliyasema yeye mwenyewe kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kuendelea kuwaondoa watu wa Mlima Kenya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe, lakini kwanza naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama, ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra Martha Koome aingatwo?
Naam, watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na sijui wewe mtazamaji maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao ulitolewa mahakamani ukipinga lile jopo la majaji watatu ambao walikuwa wameteuliwa kusikiza impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Huyu Kithure Kindiki mnaona anastahili kujiuzulu Ama anastahili kusubiri chochote ambacho kitakuwa kinatokea, kwa sababu ni lazima kuna mambo ambayo yataanza kufanyika sasa hivi. Mahakama imetoa uamuzi wake. Je, naye William Samoei Ruto pale State House atajibu vipi kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua? Kwa sababu bado ni kesi ambayo inaendelea. Maamuzi yameanza kutolewa, maamuzi ambayo yameanza kupinga mipango yote ya William Samoei Ruto ambayo alikuwa anaifanya huku akiendelea kumimpeach Rigathi Gachagua. Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami ama kutazama hii video yangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.